Kidege, mume wangu.
Mume wako?
Sasa sikia nikwambie Kidege, mimi nataka ujifiche. Jifiche huko. Ndio hatakuona.
Hivi nimeambiwa kuna mwanaume humu ndani. Namtafuta mpaka nimpate.
Mwanaume? Nani kakwambia kuna mwanaume huko?
Kuna mwanaume hakuna mwanaume?
Hakuna mwanaume mume wangu.
Ah, we mjanja, si ndio? Liz, kama kuna mwanaume naomba umuonyeshe alipo.
Hakuna mwanaume.
Wakati mimi nimepata taarifa kwamba kuna mwanaume na umechelewa sana.
Oya, hebu acha ubishi basi mwana. Mbona masuala mengine yanajieleza ndugu yangu unakuwa mbishi? Wewe ni muha ndugu yangu. Masuala mengine ni ya kipumbavu. Wewe utabu ufike unakuwa mbishi kwa au muamini mke wako au? Aya, wewe umefika yeye ndo kashinda hapa nyumbani. Anakwambia niko peke yangu, wewe unalazimisha unikute. Anakwambia niko peke yangu, unalazimisha unione. Mbona mambo mengine ni ya kipumbavu? Hebu kuwa basi, wewe ushakuwa mpaka umeamua kuoa. Alafu watu wengine wanaachana kwenye ndoa kisa hivyo hivyo, kisa uaminifu. Wewe muamini mke wako wewe? Yes ndo amebaki nyumbani. Kwa nini anakwambia yuko peke yake unalazimisha unikute? Eh? Hivi unamuelewa? Mambo mengine ni kuna jirani pale hivi amemwacha ameachana mke kwa sababu tu hivyo hivyo ya kutokumwamini. Wewe umefika mtu anakuambia niko peke yangu hakuna mtu. Una mtu. Hakuna mtu, una mtu nimeambiwa. Kwa hiyo kwa nini usikize maneno ya kuambiwa? Hebu mambo mengine na kujiongeza, hebu acha ubishi basi ndugu yangu. Mtu amekwambia kisalabu, sina mtu niko peke yangu. Wewe unaanza kulazimisha na mtu, acha ujinga bwana. Mtagombana, mtaachana kisa ndoa kwa sababu ya kitu kinaitwa uaminifu hivyo hivyo. Tumia akili. Umeona, mwambie mume wako huyu vipi? Mtaachana hivyo hivyo kwa sababu ya uaminifu. Unakaa tu wewe jau sana wewe.
Vipi umeniona? Halo.